Tumedhamiria kufanya hii kampeni kwa ajili ya kutibu mabusha na matende kama ilivyoelezwa, au kwa jina zuri zaidi girimaji, si ndio? Girimaji. Huu ni ugonjwa ambao kwa kweli umekuwa ni tatizo, na kama alivyoeleza mganga mkuu wetu ni kwamba umezaji wa kingatiba umeanza karibu mwaka 2013 na zoezi hili limekuwa likifanyika kila mwaka. Hata mwaka jana limeweza kufanyika na tulipata mafanikio katika kipindi chote hicho ambacho mkoa wetu wa Dar es Salaam umeendelea na kampeni hii ya umezaji wa kingatiba kwa ajili ya kuzuia maambukizi kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Limekuwa na mafanikio, naweza nikasema, kwa sababu umezaji ulikuwa unafanyika kwa halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ninayo faraja kusimama mbele yenu na kusema kwamba kampeni hii ambayo sasa tunaizindua hapa, ambayo kama ilivyoelezwa itaanza tarehe 21 mpaka tarehe 25, itahusisha halmashauri tatu ambazo ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Temeke pamoja na manispaa ya Kinondoni. Lakini tumeweza kupata mafanikio makubwa sana kwa halmashauri zetu mbili za Kigamboni na Ubungo, tuwapigie makofi. Kampeni hii imefanyika vizuri sana kwenye halmashauri hizi mbili, ambapo sasa imebainika kwamba hakuna sababu ya kuendelea na umezaji wa kingatiba kwa halmashauri hizo. Lakini tatizo kama ambavyo ameeleza mganga mkuu wetu wa mkoa, kwa halmashauri hizi tatu ambazo nimezitaja, bado tatizo ni kubwa. Mwaka jana imefanyika pia umezaji wa kingatiba, tulipata mafanikio ambapo tulifikia takriban 75% ya wale ambao tulikuwa tumewalenga, ambapo takriban wananchi karibu milioni 4 na kidogo waliweza kumeza hizi kingatiba. Lakini kwa sababu tatizo hili bado ni kubwa na zoezi la umezaji kingatiba hili limefanyika nchi nzima, ambapo lilihusisha karibu halmashauri 119, lakini kati ya hizo halmashauri 110 zoezi la umezaji wa kingatiba limefanyika kwa mafanikio makubwa sana, ambapo kwa ujumla tunaelezwa kwamba ilifikia karibu 93%, ambapo kwa mujibu wa taratibu za wataalamu wetu ukishatumia kingatiba kwa zaidi ya 70% au tuseme 90 huko, maana yake unakuwa ugonjwa kama ni kutokomeza umeutokomeza kabisa. Lakini tatizo bado lipo kwa halmashauri zetu tatu. Ndio maana tumeitana hapa, tumeita wazee wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao tunajua kwamba wana ushawishi mkubwa kwa wananchi, lakini tumeita viongozi wa dini ambao nao wako hapa, na lengo kubwa la kampeni hii kwa ajili ya umezaji wa kingatiba ili kuendelea kudhibiti magonjwa haya ambayo yasiyopewa kipaumbele katika mkoa wetu. Zipo faida za kumeza kingatiba kwa wananchi, na nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa halmashauri hizo tatu ambazo zitashiriki kwenye kampeni hii ya kudhibiti mabusha na matende. Na ndugu zangu, ugonjwa huu, unajua wakati mwingine tunapoeleza mabusha na matende, ndugu zangu au wanaume, tunaweza kufikiri kwamba labda inawahusu wanaume tu. Hapana. Ugonjwa huu ni cross cutting, unawahusu jinsi zote, wanawake na wanaume. Kwa hiyo ndugu zanguni, wananchi wa halmashauri za jiji la Dar es Salaam, wananchi wa manispaa ya Kinondoni na Temeke, tunatakiwa tushiriki wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunadhibiti maambukizi ya vimelea vya ugonjwa huu. Ameeleza hapa mganga mkuu wetu wa mkoa kwamba maambukizi ya ugonjwa huu yanasababishwa na mbu wa aina zote. Maambukizi ya matende na mabusha, maambukizi yake yanafanyika kupitia kwa mbu wa aina zote. Kwa hiyo ili tuweze kudhibiti ni lazima wananchi wote tumeze. Kwanza, ili tuweze kuzuia maambukizi kutoka kwa wale ambao tayari wana vimelea kwenda kwa watu wengine. Na jambo hili linafanyika kwa jinsi zote kama nilivyoeleza, ili tuweze kupata mafanikio. Na faida nyingine ya umezaji wa kingatiba ni kuzuia vimelea vya ugonjwa huo, kwa sababu kama mtu tayari ana vimelea, maana yake tunafanya kazi ya kumlinda yeye, lakini tunazuia kwenda kwa watu wengine. Lakini tushukuru na kupongeza Mheshimiwa Rais kwamba wale ambao tayari wameshapata ugonjwa huu, ameeleza hapa mganga mkuu, serikali imeendelea kuwahudumia, kuwapatia matibabu bure bila gharama yoyote, upasuaji unafanyika. Lakini hatutaki tufike huko kwa sababu inatupunguzia nguvu kazi. Nilikuwa ninafuatilia zile dalili za ugonjwa huu mwanzoni mwanzoni unapoanza, unakuwa na homa kali, ngozi kubabuka, lakini kwa siku karibu tatu mfululizo, na hizo zinakuwa ndio dalili. Wakati mwingine haya yanaweza akatokea mtu akahisi labda ana ugonjwa mwingine tofauti na huu wa mabusha na matende, kumbe ni mabusha na matende. Lakini tukifanya umezaji, maana yake tunazuia pia maumivu au kupunguza maumivu makali na madhara ambayo yanasababishwa na ugonjwa huo. Lakini inatusaidia kuongeza nguvu kazi kwenye jamii, kwa sababu ni dhahiri tunajua mtu ukishaugua huwezi kufanya kazi. Usipofanya kazi, maana yake unapunguza nguvu kazi ya uzalishaji kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam au kwenye halmashauri zetu, kwa sababu tunajua umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini itatusaidia zaidi kupitia kampeni hii, kwa sababu tumeelezwa umezaji wa kingatiba utaenda mpaka kwenye mashuleni. Maana yake itatusaidia pia kuongeza uelewa kwa watoto wetu, lakini na kutusaidia zaidi pia watoto hawa waweze kukua vizuri. Ndugu zangu viongozi wa dini mko hapa, niwaombe sana, mkoa wetu wa Dar es Salaam katika kampeni zote ambazo tumekuwa tukizifanya kwenye nchi yetu, siku zote umekuwa ni kinara, lakini watoa huduma wetu wa afya wamekuwa wakifanya kazi hizi kwa nguvu kubwa sana, na mimi nina imani kupitia kampeni hii ya umezaji wa kingatiba za kudhibiti mabusha na matende, wataalamu wetu hamtatuangusha. Na mimi najua mtakuwa mmejipanga kutoka mganga mkuu wetu, lakini tunaye katibu tawala hapa Ben mahiri kabisa. Najua zoezi hili litafanyika kwa umahiri mkubwa, ili sisi halmashauri ambazo bado tunakabiliwa na ugonjwa huu, zile tatu, tuweze kuungana na zile halmashauri zetu mbili ambazo zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokomeza ugonjwa huu wa matende na mabusha. Kwa hiyo sina shaka kwenye hilo, niwaombe sana kwamba tuhakikishe kwamba tunasimamia kwa karibu, lakini watoa huduma. Maanake nilikuwa najiuliza kwamba tutafanyaje, lakini kwa sababu tuna uzoefu, kama tumeweza kwenye COVID, tumefanya hata mwaka jana kwenye hili tukapata mafanikio makubwa, sina shaka hata hili tutafanikiwa. Maafisa elimu wetu watatusaidia sana kule kwenye shule, lakini naelezo tutapita nyumba kwa nyumba. Sasa ndugu zangu, na nyinyi siku ile mganga mkuu tutakapokuwa tunazindua umezaji ambao ni tarehe 21 21 itakayofanyika na waandishi wa habari hao, mimi nataka tushiriki wote kumeza tembe, maana wanatusaidia kupeleka taarifa kwa wananchi, lakini tunataka na wenyewe, kwa sababu hii ni sehemu ya nguvu kazi ya mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Hatutaki kwa namna yoyote tuwaache nyuma, na mimi nitataka hawa tushiriki nao ndio wawe wa kwanza kuionyesha jamii kwamba tunafanya jambo hili kwa vitendo, na kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tumedhamiria kabisa kutokomeza ugonjwa huu. Lakini ndugu zanguni, nimeeleza kwamba mwaka jana tulipata mafanikio, tulifika hiyo asilimia 75, ambapo watu waliopatiwa kinga tiba walifikia 4,055,719. Ndio lengo ambalo tulikuwa tumenanili, lakini tulifanya vizuri sana. Lengo lilikuwa kubwa kidogo, lakini tulifikia asilimia 75. Safari hii tuna lengo la kufikia watu 4,449,995.